Uchumi wa bluu unaendelea katika visiwa hivi vyenye uchumi wa bluu, na hapa tuko katika hoteli ya Zanzibar Beach Resort ambapo kimsingi hapa kinachoendelea ndani ni uwasilishaji wa mada zinazohusiana na masuala ya uchumi wa bluu, hususani kwa wageni ambao wamefika leo hapa katika washa hii, na hii ni mwendelezo wa washa ambayo inafanyika upande wa Tanzania bara. Wageni hawa wameamua kuja hapa kwa ajili ya kuweza kujifunza zaidi. Wageni hawa ni wataalamu wa masuala ya bahari, lakini pia wao wanahitaji kujua nini hasa ambacho kinaendelea kwenye bahari, kwa sababu unapozungumzia swala la bahari huwezi kuacha kuitaja Zanzibar. Na sasa wageni hao wako Zanzibar na wamefika wakiongozwa na ujumbe maalum kabisa kutoka kwa balozi ambaye yeye kimsingi ameambatana na ujumbe huu na anatueleza nini hasa nia na madhumuni ya kuweza kufika hapa kwa siku ya leo.
Mimi ni balozi na mwakilishi wa kudumu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Umoja wa Mataifa, naitwa Kennedy Gaston. Tumefika hapa leo visiwani Zanzibar ikiwa ni sehemu ya warsha ambayo inaendelea mjini Dar es Salaam. Hii ni warsha ya Umoja wa Mataifa na warsha hii inajumuisha nchi za bahari kuu tano, kwa maana ya bahari ya Indian Ocean, bahari ya Hindi, bahari ya Arabic Sea, Gulf of Aden na Red Sea. Najua wengi zote hizo mara nyingi zinakuwa ni kama sehemu ya bahari ya Hindi, lakini kidogo katika muktadha huu tumetenga bahari katika magrupu. Kwa hiyo ni magrupu hayo manne. Kwa hiyo warsha hii inajumuisha nchi zipatazo 19 na tuna wageni kutoka nje 50 na pamoja na Watanzania kama takriban 100. Kwa hiyo mkutano warsha hii imeandaliwa na Idara ya Sheria za Bahari za Umoja wa Mataifa na Tanzania ni mwenyeji. Na hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza mkutano kama huu ulifanyika 2017 hapa Zanzibar. Kwa hii ni mara ya pili mkutano wa namna hii kufanyika ambapo sasa umefanyikia Dar es Salaam. Kwa nini tuko hapa? Lengo la warsha hii ni kusimamia mazingira ya bahari kuu au marine environment. Na katika muktadha huo unaona sasa uchumi wa buluu ni kitu muhimu sana katika muktadha mpana wa mazingira ya bahari. Kwa tumekuja hapa kwanza kujifunza jinsi ambavyo uchumi wa buluu umepata nafasi kubwa sana katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia jinsi ambavyo visiwa vya Zanzibar kwa kweli vimekuwa ni miongoni mwa maeneo muhimu sana katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na ukanda wa Afrika kwa jitihada kubwa sana za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na mambo mengi yanayohusika na bahari. Hiki ni kisiwa, kwa hiyo huwezi kuja Tanzania halafu naongelea swala la mambo ya bahari usifike Zanzibar.
Sasa baada ya kumsikiliza balozi akiwa anazungumzia juu ya ujio wao kwa siku ya leo hapa pamoja na huo ujumbe ambao kimsingi ameambatana nao na amekuja nao hapa kwa ajili ya kuona ni ujumbe wa wataalamu wa masuala ya bahari. Kwa sasa tupate kuingia ndani kupata mawasilisho kidogo ambayo yanahusiana na masuala mazima ya bahari kutoka kwa Katibu Mkuu wa Wizara hii ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi. Alafu pia na yeye atatueleza kuhusiana na dondoo fupi kulingana na semina hii kwa siku ya leo.
And we all know that the journey for blue economy really started on the platforms of global politics during the Rio Plus 20, The Future We Want conference. Then, if we all remember, this morning.
Na leo tumepata bahati kubwa sana ya kuwapokea wageni wetu, wataalamu wa masuala yote ya usimamizi, uendeshaji, uchumi wa bahari ambao wanashiriki katika warsha moja muhimu kabisa ya Umoja wa Mataifa ya kikanda ya masuala ya usimamizi wa bahari na uchumi wa buluu inayoendelea hivi sasa huko Dar es Salaam. Na walisema kwamba waje hapa Zanzibar kwa sababu wamesikia sana hasa hivi karibuni kuhusiana na uchumi wa buluu Zanzibar, Harakati, mikakati, mipango, nishati ya uchumi wa buluu hapa Zanzibar, na wakaona kwamba bila ya kukosa fursa hiyo, wakati wakiendelea na warsha hii muhimu ya mchakato wa kimataifa wa Umoja wa Mataifa wa kikanda wasimamizi wa bahari, wakasema kwamba tuende Zanzibar, tuende Zanzibar tukaangalia uchumi wa buluu, tuende Zanzibar tukaiangalie ajenda ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ya uchumi wa buluu. Kwa hivyo tupo hapa leo katika, kama Mheshimiwa Balozi alivyosema, kubadilishana mawazo, uzoefu na wao kusoma sana kuhusiana na ajenda yetu ya uchumi wa buluu, sera yetu, mikakati yetu, tumefanya nini, programu yetu ya ahueni ya Uviko 19 na jinsi inavyoendelea kubadilisha maisha ya watu hasa baada ya lile janga la Uviko 19. Lakini pia tupo hapa leo kuzungumzia swala zima la matumizi endelevu na sahihi ya bahari, swala zima la mabadiliko ya tabia nchi na athari zake kwa bahari, swala zima la maingiliano ya maji chumvi na maji matamu, hifadhi ya mikoko, hifadhi ya matumbawe, bioanuwai ya samaki, mazao ya baharini, kilimo cha mwani, mambo chungu mzima ambayo yanaweka ajenda nzima ya uchumi wa buluu ya Zanzibar katika ramani ya dunia. Kwa hivyo leo wamekuja, wameona, wamesoma, wameuliza, tumebadilishana mawazo, utaalamu, lakini pia wanasema ipo haja ya kuwa na kikao maalum pekee cha kimataifa ambacho kitakuja kuzungumzia masuala ya uchumi wa buluu na kuangalia vipi yale mafunzo au lessons learned kutoka Zanzibar yanaweza yakasaidia nchi nyingine za jirani hata huko ulimwenguni katika suala zima la vipi serikali, vipi taasisi, vipi nchi, vipi visiwa vinaweza kwa pamoja vikawa na uchumi wa buluu endelevu, jumuishi, shirikishi na uchumi wa buluu unaojali haki na maslahi ya wananchi, kama Rais wetu wa Zanzibar anaopiga kelele kila siku kuhusiana na kusaidia wanyonge na kupigania haki za wanyonge katika suala zima la maisha yao, uchumi wao, lakini pia uchumi wa buluu.
Na hiki ndicho ambacho kimeendelea katika warsha hii ya siku moja ambayo imefanyika hapa katika hoteli hii ya Zanzibar Beach Resorts, ambapo kimsingi imeweza kuonyesha namna gani matumaini mapya katika sekta nzima hii ya uchumi wa bluu. Sisi ni Sajuki Online TV, tulikuwa hapa na tumekuletea habari hii. Mimi ni Johnson Daba, kwa heri kwa sasa.